Mungu akubariki sana. Nabii D.L Njeni, nipo na Apostle
Nicholas Efata.
Yeah, tunakuletea wakati wa mafundisho ya ajabu sana yenye nguvu za Mungu yatakayo kujulisha ya kwamba there is a way to any problem that you face. Always there is a way to way out. Wakati wote kuna njia ya kupenya kwenye tatizo lote unalopitia. Leo hii tutaangalia somo zuri sana, namna ya kuitumia mamlaka na aina za mamlaka ambazo zitakusaidia kupanua mipaka ya wewe kuwa mshindi kwenye eneo lolote la maisha yako, iwe mambo ya kiroho, mambo ya ndoa, uchumi, afya na eneo lolote linalokupa changamoto na mkiwa unakosa majibu, una maswali. Kumbuka Yesu amekuja ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa lugha nyingine, amekuja ili awe jibu la matatizo yako. Tunaanza kwa kusema hivi, Mungu alipokuwa anamtuma Yesu, ajenda ilikuwa kila mtu afanane na Yesu. Ndio maana Yesu anaitwa mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Maana yake kuna namna ambavyo viumbe vyote, iwe wanyama, iwe nchi, iwe bahari, iwe anga, iwe material na non-material, vyote sawasawa na Warumi 8:19 vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu walio na picha ya mwana wa Mungu Kristo Yesu. Ninatamani ujue, tunaanza kusoma ile andiko ambalo litatupa mwanga namna tunavyokwenda. Apostle, naomba unisomee Mathayo 28 18.
Inasema, Yesu akaja.
Yes. Yesu akaja.
Yesu akaja kwao.
Amen.
Akasema nao.
Amen.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani. Basi enendeni, mkawafanye mataifa yote
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana Na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Robo shut up on a case. Asante Yesu. Haleluya. Natamani ujue kama alivyosoma mtumishi wa Mungu kwamba nendeni mkawafanye mataifa yote. Sisi wote kabla hatujamfahamu Yesu tulikuwa mataifa, hatukuwa taifa la Mungu. Tunapozaliwa mara ya pili tunapewa mamlaka ya kuwa taifa la Mungu, mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Na ninatamani ujifunze kitu hiki, kitakusaidia ya kwamba amepewa mamlaka. Kwa nini alipewa mamlaka? Mamlaka ina kazi gani juu yetu na juu yake? Kuna nini nyuma ya mamlaka? Nini sababu ya yeye kupewa mamlaka? Kwa lugha nyingine, anaonyesha ulimwengu huu ulikuwa chini ya mamlaka zingine zinazoharibu mfumo wa maisha ya mtu, zimeharibu connection yetu na Mungu, zimeharibu afya zetu, zimeharibu jinsi ya kupata. Ikafika wakati ambao kila mtu anayetaka kufanikiwa lazima aiabudu mamlaka ya shetani ili aweze kufanikiwa. Lakini Yesu alikuja ili sasa Mungu arejeshewe nafasi yake kwa wanadamu, ili wale ambao walijua tumaini la kufanikiwa kwao ni mamlaka ya adui mjini. Sasa inakuja wakati ambao Mungu aliye mwana amepewa mamlaka yote, mamlaka yote. Na wakati tunaendelea, kwa nini Wakristo wengi hawaidhirishi hii mamlaka? Kwa sababu wengi hawajui Mungu hakuwaita Wakristo, aliwaita watu wote wawe wanafunzi ili wamfananie Kristo. Sasa Wakristo wengi hawafanani na Yesu kwa sababu wameshika Ukristo badala ya kushika kuwa wanafunzi wa Kristo. Namna ambavyo tutaingia katika awamu kubwa ya kumwona Mungu ni kushika ili agizo, tunyenyekee kiasi kwamba ifike hatua tuko tayari kuwa na teachable spirit, roho ya kujifunza, kiasi kwamba tuwe katika nidhamu ya kufika hatua ambayo tunaweza tukamfuata Yesu pasipo chochote kutuzuia kwa namna yoyote.
Amen.
Ninataka niseme hivi. Kwa jambo la kwanza, wale ambao wameamua kujifunza wanapewa mamlaka ya kuwa huru kuingia kwenye mafanikio ya aina zote. Hiyo ni mamlaka ya kwanza. Mamlaka ya kwanza iliyo ndani ya Kristo ni yule anayeamua kuwa mwanafunzi, ni yule anayeamua kuwa mfuasi, ni yule ambaye tayari ataondoa ujuaji wake, ataondoa akakaa chini ya miguu ya Yesu Kristo kwa njia ya uvuvio wa Roho Mtakatifu, ajifunze namna ya kutumia jina la Yesu. Usilikuta tu jina la Yesu kanisani ukaanza kusema kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, halitafanya kazi. Namna ya kutumia neema ya uponyaji. Usikute tu maandiko yameandikwa aliponya, ukafikiri ukaponywa, hautaponywa. Ukajikuta maandiko yanasema yeye alikuwa maskini, wewe uwe tajiri, unafikiri utakuwa tajiri. Lazima ujifunze. Ndio maana ukisoma Isaya 48:17 anasema yeye ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Ukisoma Zaburi 32:8 anasema nitakufundisha, nitakuonyesha njia utakayoiendea. Lakini huluka yetu na asili zetu mara nyingi tunapenda kuharimu, hatupendi kujifunza. Ndio maana Paulo alisema hata anayejua ajichukulie hajui ili aendelee kujua. Mimi nataka kwa jina la Yesu Kristo, naomba roho ya ufunuo imshukie kila mtu anayetuangalia katika skrini hizi, apate roho ya ufunuo na hekima. Mungu akupe roho ya teachable spirit, roho ya kujifunza, upate kunyenyekea na kuona ya kwamba kuna kitu unaweza ukajifunza na ukaingia kuitumia mamlaka ya kimungu. Kwa nini maandiko yanasema hivi? Mtaifahamu kweli nayo kweli itawaweka huru. Nimesema mamlaka ya kwanza inazaliwa pale mtu anapokuwa tayari kujifunza. Kwa sababu anayekuwa tayari kujifunza ndiye anayefahamu, na anayefahamu ndiye anayepokea uhuru wa kufanikiwa. Kwa hiyo ipo mamlaka inayompa mtu kuwa uhuru kufanikiwa. Wengi hatuna uhuru wa kufanikiwa, hata tunapoyaona mafanikio yale ni kama hapa na kule tunakotaka kuna shimo. Tunahitaji daraja la kujifunza ili tuyafikie yale tunayoyaona mazuri. Una ndoto nzuri, una maono mazuri, lakini unahitaji kujifunza. Roho ya kujifunza ndio itakayolifanya kanisa liwe na nguvu sana, kwa sababu wenzetu wana mashule, wachawi wana mashule, wachawi wana mashule baharini, wana mashule kuzimu. Wachawi wanajifunza, watu wanaenda kwa waganga, wanajifunza jinsi ya kutumia ndumba, jinsi ya kutumia ilizi, jinsi ya kutumia madawa ya kienyeji. Wamejifunza na kweli wana uwezo wa Kristo kwenye biashara, wana uwezo wa Kristo kwenye ndoa. Anajifunza jinsi ya kumuiba mume wa mtu kwa kumwekea rimbata. Lakini sisi hatujajifunza kutumia mamlaka zinazotawala ulimwengu huu, those controlling power. Sasa tunapoanza kujifunza tutakuwa huru kupata mamlaka ya kuweza kutumia uwezo wa kimungu ambao Mungu alisema hivi. Hizi ndio habari za kufunguliwa kwetu, habari njema kwa kila mtu ambaye amekuwa akimngoja Mungu, ya kwamba ana uwezo wa kutoka kwenye chochote kile ambacho kimempa utumwa akawa huru kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Sijui unaweza ukaweka kitu. Unajua watu wengi hawapendi kujifunza, lakini kumbe kuna mamlaka inazaliwa pale mtu anapojicommit kujifunza. Ndio maana ukisoma Yohana wa kwanza 2:20 na 27, kuna mafuta special Roho Mtakatifu yanayohusika tu na kumfundisha mtu. Utaelewa swala la kujifunza kanisani ni sensitive issue. Na wengi hatutaki kujifunza, hasa mtu akianza huduma au amekabidhiwa cheo kanisani au yuko dini fulani anamtazama mwingine au yuko dhehebu fulani. They say mimi ni mwarasi, sitaki kumsikiliza wa Pentecost. Mimi ni Pentecost, sitaki kumsikiliza wa RC. Kumbe ana kitu ambacho mimi ningeweza kujifunza na ningekuwa huru kufanikiwa. Ni hekima. Biblia inasema nyakati za mwisho maarifa yatamwaga kama ambavyo bahari inajaa maji, maarifa, dunia itajaa maarifa ya Mungu. Lakini shetani anatubana sasa hivi. Tuna nafasi ya kujifunza mambo ya dunia sana, movie na vitu vingine, tunajifunza matukio mabaya yanayotokea, lakini hatujajua sisi ndio suluhisho la dunia. Sisi ndio suluhisho la dunia kwa sababu sisi ndio nuru, na Yesu alisema nuru yetu ni iangaze. Na nuru inakuja pale ambapo mtu anajifunza. Hakuna nuru inayotoka pasipo ufahamu. Ukisoma hata Danieli, yule malkia anasema alikuwa na nuru ya ajabu ya ufahamu. Kumbe ufahamu ulimpa nuru Daniel, ambayo hawakuiona kwa Ukaldayo, hawakuiona Babeli. Kwa tutakapotaka tuwe nuru na nuru yetu iangaze kwa mataifa wapate kumtukuza Mungu, yani tuwe watu wa kusolve matatizo yoyote yale yanayotokea kwao na kwetu, waone tunajibu kwa kila swali. Lazima tuwe tayari kujifunza, na hiyo mamlaka ya kuwa na jibu kwa kila swali tutaipata tu pale ambapo tutakuwa tayari kujifunza. Ndio maana cheo kimoja wapo cha Roho wa Mungu anaitwa mwalimu. Atatufundisha, atatukumbusha, atatuonyesha. Tusisahau, atatufundisha.
Yes. Kwa mtazamo mwingine ni kama vile watu inawezekana kwa namna nyingine wanapenda kujifunza, wanataka kujifunza, lakini kutokuwepo kwa roho ya ufunuo katika kuachilia au kufundisha kwa habari ya mamlaka kwa namna ipasayo, naona kama kidogo inakuwa ni tatizo, kwa sababu watu wanajua kwamba tunayo mamlaka, tumepewa mamlaka, lakini sasa ukija kwenye uhalisia, sasa itumie hiyo mamlaka, hapo sasa mnaanza kuangaliana, hapo sasa mtu yes.
Ni kweli. Ni kweli Apostle. Unachokisema ni kweli. Unaweza ukasema una mamlaka ya kuendesha gari kwa sababu unalo. Sio kweli. Huna mamlaka ya kuendesha gari kwa sababu una. Lazima ujifunze. Huna mamlaka. Otherwise utashangaa unalibomoa gari na ukuta wa mtu. Kuwa na kitu sio kuwa na mamlaka juu ya kila kitu. Unaweza ukawa nacho na kisikunufaishe chochote. Kumiliki kitu sio kukitawala. Kumiliki kitu sio kukitawala. So Yesu ametuletea vitu na anasubiria tunyenyekee chini ya mkono wake ulio hodari, atukweze kwa wakati wake kwa namna ya kujifunza. Sasa tumepewa neema ya ajabu sana. Anasema tumekirimiwa ahadi za ajabu mno ndani ya Kristo Yesu, ambazo yeye mwenyewe aliyekuwa anaandika anashangaa. Ukisoma ile Petro anasema tumekirimiwa ahadi mno za ajabu mno kushiriki uungu wa Mungu, ambazo zimo zinaonyesha kabisa kama kanisa litakuwa tayari kujifunza, litatembea kwenye ile mamlaka. Okay, tumepewa vipawa vya roho, tumepewa mamlaka ya kuwa watakatifu, lakini tusipojifunza kuwa watakatifu, hata kama tunaitwa watakatifu, tutaishia kuendelea kutenda dhambi mpaka tujifunze ule uwezo tuliopewa. Ni kweli wote waliompokea amewapa uwezo, lakini lazima tujifunze ule uwezo unafanyaje kazi, kukataa mema, kukataa mabaya na kukubali mema. Anasema ile neema ya Mungu yatufundisha, yatufundisha.
Nabii wa Mungu, kuna jambo lingine kidogo hapo ya kwamba Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwa Bwana.
Yes. Yes.
Sasa ukijaribu kuangalia kwenye kwa sura ya kanisa, kuna mazingira ambayo watu tu kiuhalisia hawajakaa katika mazingira pia ya kutaka kujifunza.
Hawajakaa katika
Unamkuta mtu kanisani ameenda hana Biblia, hana sehemu ya kuandika. Sasa unategemea yes, hayo maarifa na namna ya kujifunza kunatokea wapi?
nafikiri wanachokosea ni viongozi wa kiroho pia, kwa sababu kiongozi kipofu akimwongoza kipofu wanatumbukia wote shimoni. Kanisa limechukuliwa tofauti na vile ambavyo inatakiwa liwe. Kanisa ni sehemu ya kujifunza vile ambavyo Mungu amevifanya kupitia Yesu msalabani. Ile mamlaka iliyozaliwa msalabani, kanisa litaitumieje ili liweze kunufaika kila sehemu, kwamba kweli tuseme hizi ni habari njema, they are good news.
Yes.
People have to see good things from us. Watu waone mema kutoka kwetu. Lakini wataonaje?
Yes, amen.
Wanaona bado tufukara, bado tunashindwa na dhambi, tunaanguka nao, tunateta nao. Kama wanasema mabaya juu ya siasa, na sisi tunasema ni kama we have no hope, kama ambavyo hawana hope, hatuna, kama ambavyo hawana tumaini na sisi hatuna tumaini, kama ambavyo wamechanyikiwa na sisi tumechanyikiwa. Kwa utaona kelele za mtaa za mji na Wakristo nao wanapiga ni kama they have no exceptional life, lakini kumbe Mungu ametutenga, anasema mkatengwe nao ili wale wajifunze kutoka nuru ya mamlaka ambayo Kristo ameiachia.
Yes. Yes.
Sasa hiyo nuru inapatikana tu kwa ufahamu. Na hapo ndipo anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu hata kama Mkristo hataki kujifunza, maisha ni mtihani. Atawajibika tu wakati fulani kuingia kwenye kitu ambacho kitamshinda kwa sababu hakujifunza.
Hakujifunza.
Tunakaa ili tujifunze kama wanafunzi, ili tupite kila mitihani ambayo ipo. Falme za giza na mamlaka za mashetani zimeshatuwekea, na Mungu ameruhusu majaribu yawe sehemu ya maisha yetu, kwa sababu imani yetu inakuwa ya thamani tunapojaribiwa.
Sasa tusipotaka kujifunza tutakuta tunamtukuza shetani kuliko kumtukuza Mungu. Lakini maandiko yanasema hivi katika Isaya 43:21 ya kwamba watu hawa ndio niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu.
Wazitangaze, wazitangaze.
Sasa tutazitangazeje sifa? Hatuna mamlaka kwa sababu hatujajifunza kutumia uwezo aliyouachia. Aliteka vipawa akawapa wanadamu. Sasa amewapa wanadamu, hata kama amekukabidhi, ukikabidhiwa simu au ukakabidhiwa kompyuta, hujajifunza, hautanufaika kusolve matatizo ulio nayo kwa njia ya simu au kompyuta au chochote ulichokabidhiwa.
Yes, amen. Yeah.
You have to learn. Kwa naliita kanisa, huu ni wakati wa maarifa ya kimungu kufunuliwa kama anavyosema katika Waefeso 3:10, ili kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu iliyo ya namna nyingi ifunuliwe juu ya falme na mamlaka zilizopo ulimwengu wa roho.
Yes. Yes, hekima ya namna nyingi.
Oh, unayenisikiliza mahali popote ulipo mtakatifu, huu ni wakati wa kumwambia Roho wa Mungu aachilie neema ya unyenyekevu.
Yes.
Uvae hiyo nira upate kujifunza kwake, nao utapata raha nafsini mwake. Ipo mamlaka ya kwanza inayozaliwa ya mtu kuwa huru kufanikiwa kwa namna yote anapojifunza. Ndio maana anasema hivi katika Danieli 11:32, wamjuao Mungu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu.
Yes, watatenda. Yes. Yes.
You do great, great things. Utafanya vitu vikubwa kama utaanza kumjua Mungu.
Yes.
Na mema mengi tumeyazuia, tumejiwekea ukuta wenyewe ambao Mungu hakuweka kwa kutomjua Mungu. Anasema hivi katika Ayubu, mjue sana Mungu ndivyo mema atakavyokujia.
Yes. Yes.
Mjue, kwa kila unachokijua ndicho kinachokujilia. Sasa kanisa limezoea, hawapo tayari watu. Unaona, mpaka mtu ana afford kulala usingizi ibadani au akawa anafikiria mawazo mengine badala ya kupeleka wazo kwenye wazo la Mungu. Kwa nini? Ndio maana mateso yanaendelea. People they are going, sio swala la kwenda maombezi huku na huku. Usitafute maombezi, hayatakusaidia. Kwa sababu hata ukipata kile kitu ukapata upako ambao hujajifunza jinsi ya kutumia, utashangaa unashindana nao na utashangaa kwamba hivi kule tunafanyeje?
Yes.
Watu wengi hata wengine wameombewa, wanashangaa baada ya muda tena hali zimerudi, kumbe hawakujifunza. Walipokea tu muujiza, hawakujifunza jinsi ya kutunza miujiza yao.
Yes.
Hili ni tatizo ndani ya kanisa. Mungu yupo tayari kusaidia, na hii ni sera ya shetani. Anataka watu wanaomwendea Mungu ionekane ya kwamba still our God is hopeless. Mungu wetu hawezi kutusaidia kweli. Watu wanamwendea Mungu wamejiita watakatifu, wanarudi tena kwenye dhambi. Watu wamemwendea Mungu wanajiita kwamba wanaenda ubarikiwa, wako tena chini ya laana. Inawa confuse hata watu huko mataifa ya kwamba huyu Mungu ni kama hajiwezi, kwamba labda anaahidi na anachoahidi hawezi kukifanya.
Ambao kufahamu. Yes.
Lakini kwambie hii ndio habari tunaipata katika Zaburi 48 mstari wa 8, anasema kama tulivyosikia ndivyo tulivyoona.
Yes.
Kanisa linapopata neema ya kujifunza linaingia kwenye mamlaka ya kuona kile walichokisikia.
Yes.
Tumesikia Yesu anaponya, tutaanza kuona uponyaji.
Yes.
Tumesikia Yesu ni wa viwango, tutaanza kuona tunaenda utukufu hata utukufu.
Amen.
Tumesikia Yesu ni njia pasipo kuwa na njia, tutaanza kuona mpenyo kwenye mambo magumu ambayo wengine wanasema there is no hope. Kama ambavyo wenzetu walijifunza mamlaka ya ajabu wakati ule Yakobo amekatwa kichwa, walijua kabisa kuna njia ya Petro kutoka hata kama Yakobo tayari amekatwa kichwa.
Amen.
Kanisa lilijifunza mamlaka iliyo ndani ya maombi, waliomba kwa bidii kiasi kwamba Petro alitoka lango la kwanza mpaka la nne, ambapo hata walinzi na makomeo hayakuelewa Petro ametokaje, lakini alitoka na ikathibitika ya kwamba Mungu ni njia pasipo na njia.
Yes. Yes.
Kwa mamlaka ya Mungu ikadhihirika ya kwamba ipo mamlaka zaidi ya serikali za kibinadamu, mamlaka ya serikali ya Mungu isiyozuiliwa na chochote.
Amen.
Huu ni wakati wa utukufu wa Mungu kudhihirika kuliko nyakati za kwanza.
Yes.
In the mighty name of Jesus Christ, pokea neema ya kujifunza.
Yes. Amen. Yes.
Roho ya Mungu akuumbie kiu ya kumjua Mungu, kiu ya kufahamu maarifa yanayopita fahamu na akili za kibinadamu.
Yes.
Oh my my my.
Yes, Jesus.
Apostle, nasia uwepo wa Mungu mahali hapa.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Mwema. Amen.
Hallelujah.
Yes.
Mamlaka ya pili tunaiona katika kile unachokitazama. Hii ni mamlaka inayozaliwa kwa sababu ya mtazamo.
Mtazamo.
Yes. Ni mamlaka inayozaliwa kwa sababu ya mtazamo. Ukisoma Mithali 23:7, Mithali 23:7. Asante Roho Mtakatifu. Mithali 23:7.
Mithali 23:7. Yes.
Yes, anasema maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Maana unavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
Yes.
Ndio maana Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Nisikilize mtazamaji, mahali popote unaponisikia. Hii ni mamlaka ya kimungu inazaliwa kwa vile unavyotazama, au inazaliwa kutokana na mtazamo wako. Mtazamo ndio uliouangusha ulimwengu. Shetani alipata mamlaka ya kuwaendesha watu wote kwenye mauti na dhambi, na sheria ya dhambi na mauti ikaingia duniani kwa kubadilisha mtazamo wa Eva ambao ulikuwa kimungu kwanza, ukaja ukawa kishetani. Tunaona ya kwamba alipoona lile tunda lafaa, wakati Mungu alisema halifai, pale kuna mamlaka ya kishetani iliingia ya kumwezesha huyu kuasi. Ndio maana anasema sasa, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ndivyo alivyo. Manake you become what you see. Unakuwa vile unavyoona.
Amen.
Kuna mamlaka wewe kuwa tajiri utakapoanza kuona wewe ni tajiri kwa sababu Yesu amefanya kitu kwa ajili ya utajiri wako. Kuna mamlaka ya wewe kutopotea kama utaona hata kama upo katika hali ya mazingira ambayo hayana matumaini, unatazama ya kwamba hautapotea, bado una sehemu unaelekea, utafika unako lile jicho. Ndio maana Mungu alimuuliza Yeremia, unaona nini? Watu wengi wapo ndani ya kanisa, mitazamo yao ni mibaya, na utaona jinsi hata wanavyoongea, wanavyo present kesi zao. Kwa nini? Kwa sababu ipo mamlaka. Shetani anajua kabisa aliuangusha ulimwengu kwa mamlaka hii ya kugeuza jicho, kugeuza mtazamo wa Eva, ili ampate. Anapotaka kumpata mtu, shetani anacheza na ufahamu wake. Ndio maana anasema tukiangusha ngome za mawazo. Kiingereza anasema tukidestroy strongholds and vain imagination. Imagination. Niseme neno zuri, imagination. Hapo ulipo kuna mtazamo ulio nao, ndio utakaokupa mamlaka ya kuwa unavyotaka uwe.
Ndio maana Biblia inasema kwamba inaongelea kwa habari ya aliye dhaifu na aseme, manake ni mtazamo, abadilishe.
Ana nguvu. Yes. Ni mtazamo.
Yes.
Of course naongea vizuri hapo kwamba hata neno lenyewe lipo kututazamisha tofauti na kinachoendelea. Kwa mfano, huyu ni Gideon. Gideon alikuwa anaficha ngano. Wamidiani wanawaibia, wanawatesa, lakini malaika anatokea anaongea tofauti, kwa sababu muoga sio shujaa.
Yeah.
Lakini anasema Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Maana yake awe messenger wa Mungu kama malaika, atakuletea kitu kitakachobadili mtazamo ili upate mamlaka ya kuwa vile unavyotazama.
Na nafikiri hapo inaonyesha pia umuhimu sana wa neno la Mungu, kwa sababu ukiangalia kwenye ile Wakorintho anasema kwamba mkiangalia, mkiendelea kufocus, kuangalia, yes.
Yes,
Yes, yes.
mkiangalia kwa neno la Mungu linapoumbika na kuwa mtazamo wetu, tuna mamlaka ya kuwa vile lilivyo. Sasa very wonderful, kama nitakuwa kama neno la Mungu, can you imagine vitu gani, vitu vingapi vinatushinda?
Yes.
Nikawa na mtazamo ya kwamba katika haya yote tunashinda na zaidi ya kushinda.
Na ya kushinda, yes.
Oh wonderful. Katika mambo yote Mungu hufanya mema, ili kuwapatia mema wale mpendao. Hufanya mema ili kuwapatia mema wale wampendao. Nikawa na mtazamo ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Mambo yote. Yes.
Itafika wakati ambao ninageuza impossibilities kuwa possibilities, visivyowezekana kuwezekana.
Yes.
Huu ndio ulimwengu ambao Mungu ametuitia Wakristo kuishi. Ipo mamlaka inayozaliwa katika imagination power, katika nguvu ya mtazamo. Angalia unachokiona. Na ni vizuri nikusaidia, unasema nitatazamaje vile ambavyo mamlaka hii itazaliwa. Ni vizuri sana kama alivyosema apostle hapa, tukiliangalia neno la Mungu.
Yes.
Anasema yule amtazamaye ataishi, yule amtazamaye ataishi.
Yes.
Unamtazama nani? Kristo Yesu aliye neno la Mungu. Tunapoliona neno la Mungu, ahadi zake, maonyo yake yanatutazamisha, yanatugeuza, yanatupindua mtazamo wetu, kile tunachokiona.
Yes.
Kwa nini yanatupindua? Kwa sababu kuna mtazamo ambao umepokonya mamlaka yetu. Nikiona siwezi, nakuwa na mamlaka ya kutoweza.
Nikiona naweza nakuwa na mamlaka ya kuweza. Kuna kitu cha ajabu sana.
Mm.
Leo hii watu wengi wamekufa, wangeweza kusaidia jamii zao, wangeweza kusaidia makanisa yao, lakini kwa sababu walikufa na hazina zao, kwa sababu walikuwa wanatazama tofauti na ambavyo Mungu amewekeza hazina, potential, gift, vipawa na vitu vingine ambavyo vingesaidia jamii zao.
Yes, yes. Mm.
Kuna neema inakuja kwako right now unapoongea ya mamlaka ya kimungu, neema ya jicho zuri, neema ya jicho zuri litakalozaa mtazamo ambao utakufanya upate mamlaka ya kuwa vile ambavyo unatakiwa uwe, vile unavyotakiwa uwe.
Yes. Amen. Amen. Mm.
Ipo namna ambavyo unatakiwa uwe, utaijua ndani ya neno la Mungu. Neno la Mungu ndio kioo cha kujisoma, kujiona jinsi ambavyo unatakiwa uwe. That's why mapepo yanatoi na watu, yanacheza na muda wao wa kusoma neno la Mungu. That's why tuna spend vitu vingi kuona vitu ambavyo vinatufanya tuone ya kwamba maisha yameharibika wakati hayajaharibika, kwamba maisha ni magumu wakati sivyo ilivyo, ya kwamba maisha hayawezekani wakati sivyo ilivyo.
Yes. Mm. Sio. Yes.
Kwa utaona ya kwamba shetani anatusukuma tusisome neno la Mungu kwa sababu anajua pasipo neno hakikufanyika chochote.
Mm.
Hata mtazamo wetu hauwezi ukafanyika ukatunufaisha kuingia kwenye mamlaka fulani ya kutufanya tuwe tunavyotakiwa tuwe.
Mm.
Shetani anacheza, atatubania.
Yes.
Unakuta mtu hana time, neno linapita, hana muda wa kupay attention.
Mm. Anasubiria wakati labda wa maombezi, labda wakati wa nini.
Yes, anasubiria wakati wa maombezi vizuri mwonge.
Mm.
Anasubiria wakati wa maombezi labda ndio Mungu atadhalika. Lakini sikilize, hakuna siri ambayo utaipata kama neno la Mungu.
Yes.
The word is everything.
Mm.
Do not underestimate it.
Na ndo maana Yeshua akaambia kwamba ulitafakari. Yes, mchana na usiku.
Ulitafakari neno mchana na usiku, na ndipo utakapofanikiwa katika mambo yote na popote uendapo.
Mm. Yes. Mm. Mm.
How wonderful.
Mm.
How wonderful. Ulitafakari.
Mm.
Maana ya kutafakari manake ulitazame, uliwazewaze mpaka liwe mtazamo wako.
Mm. Ulitazame. Mm.
Ndio maana utafakari. Liwazewaze neno mpaka liwe mtazamo wako.
Mm. Mm.
Kwamba unaliwaza neno ya kwamba kila wakati unaona kabisa Mungu ni mwema. Kila wakati unaona ni mpya kila siku asubuhi. Kwa maana hiyo tutakuona unapiga hatua kila siku kama kweli kwako ni mpya kila siku asubuhi.
Mm. Mm.
That's very wonderful.
Na namna nyingine ya kusaidia, kwa mfano neno la Mungu linasema tuyatafakari yaliyo juu.
Yes.
Manake unapoangalia haya mengine yatakukosesha mwelekeo, uta lose focus, utaanza kujiona kama vile unavyoangalia kama uangalia yale yaliyo juu, na kuna mambo yameorodheshwa pale.
Yes. Yes.
Lakini pia kuna msemo mmoja inasema kwamba your attitude determines your altitude.
Yes.
Altitude kwa namna ya ni umbali gani au ni urefu gani ambao uta excel au utapa.
Utaexcel, utafanikiwa.
Yes. Mm.
Kwamba mtazamo wako utaamua mafanikio yako.
Yes.
Unafika mbali kiasi gani katika mafanikio haya maisha?
Mm.
Mamlaka iliyopo ndani ya jicho ni ajabu sana. Pokea hiyo neema ya kwanza utembea na mtazamo mzuri, ukijua mtazamo umeficha siri ya mamlaka ya kufanya uwe vile unavyotakiwa uwe.
Amen. Mm. Mm.
Ni kila mtu anataka awe, kuna picha uko nayo.
Amen.
Ni kweli hiyo picha ni ya Mungu kabisa.
Mm.
You are great. Wewe ni wa ajabu, wewe ni wa pekee, wewe ni wa tofauti, wewe ni msaada kwa watu ambao unaenda kwa msaada kwao.
Amen.
Lakini unafikieje pale? Badilisha mtazamo wako. Kuna mamlaka imo ndani ya mtazamo wako. Kwa usicheze na mtazamo wako. Ni muhimu sana kumwambia Roho wa Mungu kila wakati awe analiumba neno la Mungu ndani yako ili liwe mtazamo wako.
Amen. Amen. Mm.
You are blessed. Ukisoma katika Wakorintho
Yes.
wa pili 10 kuanzia mstari wa 3, naomba tusome hapo.
Yes, anasema maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili.
Yes. Yes.
Inasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Acha kuangusha ngo.
Yes.
Endelea.
Anaendelea anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Yes. Aha. Okay. Na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo Yesu.
Yes. Mm.
Ulimwengu huu na wote mnaonitazama, shetani anautawala kwa njia ya fikra. Ukisoma ile hiyo Wakorintho wa pili, anasema mkuu Mungu wa ulimwengu amepofusha fikra zao wasioamini, wasimuone wala wasiione Injili, wasimuone Yesu, wasione nuru ya Injili.
Fikra. Yes.
Sasa nisikilize, Hiki ni kitu ambacho nimekiona kikifanya kazi. Jifunze kutisha fikra za watu wanaokuhusu kama hawafanyi sawasawa na mpango wa Mungu, kwa sababu unayo mamlaka ya kuitumia mamlaka hii ya kutisha. Kwa mfano, let's say upo kazini na kikao kimeinuka kibaya juu yako, unaweza ukaitumia hii mamlaka ya kutisha fikra, kile kikao kiende in your favor, kiende sawasawa na vile ambavyo Mungu anataka, kwamba Mungu anataka uendelee na kazi.
Amen.
Kuna watu wameinuka wanakuchongea usiendelee na kazi. Una uwezo wewe sio kugombana nao, ukatiisha fikra, wakashangaa wana discuss kitu in your favor, wana discuss kitu ambacho tena kitakunufaisha wewe. Hiyo ipo kabisa, tunaiona wakati hata wa Daniel. Wakati Daniel anazidi kuomba, ilifika wakati hata mfalme ilibidi abadilishe ile sheria. Daniel akatoka kwenye tundu la simba. Waliokuwa wamemwekea sheria kwamba haibadiliki, ilibadilika siku ile kwa sababu alitiisha fikra za mfalme na mfalme akawa kwenye favor yake. Hii ni muhimu sana. Tukitiisha kila fikra, ulichoagizwa kina amri ndani, yani kina mamlaka inayotenda kazi. Amri ni mamlaka inayotenda kazi. Kwa kuna mamlaka imo ndani ya fikra. Unapoenda kumshuhudia mtu unataka kumfahamu Yesu, tisha fikra zake zipate kumtii Kristo Yesu. Utaona yale mapepo yaliyoshikilia mtazamo wake wa kuifanya injili sio sehemu ya maisha yake na mambo ya Mungu sio kitu cha msaada kwenye mambo yake, kwa sababu watu wamefungwa fikra, wamepofusha fikra na mapepo yanafanya kazi. Umenielewa ninachokisema? Kuwafanya watu fikra zao zisiwe kwenye mkondo wa nini, wa nia ya Kristo. Kwa tunapotisha fikra utashangaa mtu ni rahisi sana, kwa sababu hakuna mwanadamu aliyezaliwa amkatai Mungu. Ile anaipata ni kwa sababu fikra zake zimepotoshwa. Na anasema wote tumepotea, zimepotoshwa, zimepotoshwa. Kwa badala ya kwenda mkondo wa Mungu zinaenda mkondo wa kibinadamu na mfumo wa kishetani. Kwa unaweza ukatumia hii neema ya kutiisha fikra. Labda let's say kwamba mme wako ametaka kuondoka au ameshaondoka, unafanyeje? Unaweza ukatisha fikra zake zipate kurudi, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba hataki kuachana. Kwa una haki, kwa sababu hiyo ni mapenzi ya Mungu, una haki ya kutisha fikra zake. Utashangaa mtu anarudi kwamba natisha fikra, mapepo yanayomfikirisha kuondoka na kuachana na kuiacha hii familia, ninatisha fikra zake zianze kufikiria kurudi ndani ya familia, na inaweka, inafanya kazi. Lakini wengi hawaitumii hii kwa sababu hawajajua kuna nguvu katika kutisha fikra. Hii ni mamlaka ambayo ni ajabu sana, kwa sababu mtu anatawaliwa kutoka kwenye mawazo, kwa sababu mawazo ndio kisima au chemichemi za moyo. Na unajua mtu ukishamtawala moyo umemtawala kila kitu.
Nabii wa Mungu, nilikuwa nataka ni fahamu kidogo. Umeongelea kwa habari ya yes, ya kutiisha fikra, lakini kwa namna ya mtu kutiisha fikra au mazingira ya nje. Vipi kuhusu yeye mwenyewe au kurudi kwake, kama ni fikra zake, kama ni namna anayopitia yeye, inakuwaje hapo?
Inawezekana kabisa. Mapepo yanatawala mawazo ya mwanadamu. Aidha anaweza akawa anajisikia kukata tamaa au kuleta malumbano, kitu ambacho kitamchafua Mungu na kitamchafua na yeye. Biblia inasema ndani ya mtu hutoka nini? Uasherati, ufisadi, sijui nini na nini. Sasa anaweza akatisha zile fikra yeye, akatiisha kwamba kwa jina la Yesu Kristo ninakataa kufikiria kubaka. Kwa jina la Yesu Kristo ninakataa kufikiria kutumia fedha yote nisitoe fungu la kumi. Yaani kuna mawazo anayo nisitoe fungu la kumi. Anaweza akatisha zile fikra na asiingie kwenye ile dhambi. Anaweza akatisha zile fikra na asiingie kwenye ugomvi. Kwa jina la Yesu Kristo ninatisha fikra za kumchukia mama mkwe ambaye naishi naye. Kama ni mashetani utaona ile chuki inayeyuka kabisa. Hii mamlaka inafanya kazi sio tu kwa watu wa nje na kwa mtu wa ndani. Pia umeongea jambo la maana sana. Itamfanya mtu mara nyingi awe na self control, ile tunda la Roho Mtakatifu, awe na self control ya kukutana. Kuna wakati unajisikia kufanya kitu ambacho baadaye unakuta baada ya kuamua kukifanya unajutia. Sasa kama utatembea na mamlaka hii, hata kama ulikuwa na huzuni au unajisikia kukata tamaa kabisa, unaweza ukatisha zile fikra za kukata tamaa kwamba zipate kumtii Kristo Yesu, ya kwamba yeye ni tumaini la utukufu, hakuna sehemu ambayo utakosa njia.
Hata sehemu ambayo ulikuwa huoni njia ya kibiashara, huoni njia tena kwenye mambo ya kufanya kazi. Labda umetafuta kazi muda mrefu, unajisikia ku give up. Unatakiwa utishe fikra zako za ku give up ili uipate kazi siku moja.
Yes.
Labda umeanza kukosa uvumilivu. Kwa hiyo ina work hata kwa mtu binafsi inafanya kazi.
Na nabii wa Mungu, vipi kuhusu hicho ambacho unakiongelea kwa in relation to wachawi au wale makuhani yes.
Okay, ndicho wanachokifanya. Ndicho wanachokifanya. Mama mmoja alikuwa anaenda kupigana na mchawi. Leo nitampiga, leo nitampiga. Yule mchawi akamsikia kwa mwili.
Kwa mwili. Oh.
Akaingia yule mchawi ndani, akaanza kusoma maneno ya kichawi kwamba ninatiisha mawazo yake na mtazamo wake, ile nia ya yeye kugombana na mimi iende sokoni.
Eh?
Ghafla wakashangaa yule mtu, watu wanamfuata kwamba naenda wa mama fulani leo, yule ni mchawi sana, ni mchawi sana, ni mchawi, leo naenda kumpiga.
Eh. Eh.
Ghafla wakashangaa, kwanza sijaenda hata sokoni, hebu achana naye. Kumbe mtu anasoma vitu, anasoma manuizo, maneno ya kichawi, yakaenda kubebwa na mashetani, akageuza mtazamo wa yule mama mwenzake asiende kumpiga. Na kweli hakurudi tena kumpiga, akaenda sokoni, akarudi kwake. Kwa wachawi wamejifunza sana, wanatuchezea. Mchawi anaweza akajua kabisa boss amemwambia kesho jiandae uje uchukue mafaili yako. Anaenda kumtishia fikra, anatisha fikra za bosi kichawi. Bosi unashangaa, hivi nilisemaje? Bwana we, haya mambo yameisha. Sasa wenzetu wanajua kutumia hizi mamlaka. Unaweza hata kabisa ukawa unasema kabisa ninaenda kumpa fedha, naenda kumpa fedha mdogo wangu. Kumbe kuna ndugu yako anakusikia ni mchawi. Ghafla unashangaa anatisha fikra, lile wazo la kumsaidia we ndugu yako, unashangaa nisema nina mambo mengi, samahani sana. Kumbe ameshatisha fikra kwamba yule mtu aharibikiwe. Wanafanya hivyo sana ufalme wa giza. Asante, umeniuliza swali zuri sana.
Amina.
Lakini ufalme wa nuru anasema watu wangu wanaangamizwa kosa maarifa. Hatuna maarifa ya mamlaka iliyo ndani ya kutisha fikra. Kanisa linatakiwa lifanye kazi hii, lina uwezo kabisa, lina uwezo kabisa hata wa kuwazuia hata wachawi, wa kuwazuia wachawi kwamba natisha fikra za watu wanaoroga mtao zisiweze kufanya kazi.
Maana yake unachotuambia nabii wa Mungu ni kwamba tunaweza tukawa tunaingia kwenye maombi kuomba kwa habari ya fikra zozote ambazo adui amezipofusha, ambayo ilikuwa labda ni mlango wa kuleta mafanikio kwetu, ni mtu amekukumbuka au ni mpenyo ambao Mungu amemgusa mtu fulani.
Yes. Yes. Yeah. Yes. Oh, exact. Unaongea vizuri sana kwamba Mungu amemgusa mtu anipe milioni 1.
Ndio.
Shetani ameshainua fikra za yule mtu kuahirisha. Ninaweza nikatisha zile fikra ili fedha ile ije kwangu.
Okay.
Mungu ameniinulia, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ameniinulia watu wa kunisaidia, aidha ni kwenye media au kwenye maombi au kwenye leadership, watu watakaoniinua huduma. Shetani ameshainua, ameshajua, kwa sababu shetani huwa anafahamu. Ameinua, amepofusha fikra, watu wale wasifikirie tena kile ambacho kitawafanya waje kunisaidia na kunifikisha sehemu ambayo Mungu anataka. Ninapoingia kwenye maombi ya kutisha fikra, nitateka nyara, okay, fikra za wale watu zimtii Kristo Yesu sawa na anavyowaza, either waje au waende. Mungu anaweza akatisha fikra hata watu wabaya ambao labda wamekuja kanisani au kwenye familia, unaweza ukatisha fikra kwamba huyu ni mama mkwe mchawi, huyu ni binti wa kazi mchawi.
Hata watu wabaya.
Ninatisha fikra zake zianze kufikiria kuondoka kwa sababu amepandwa na adui. Unashangaa hata watu wabaya wataanza kuondoka. Anasema nitamuondoa yule mbaya awafanyie ukiwa kwenu. Pokea neema hii ya mamlaka iliyo ndani ya kutisha fikra, uanze kuifanyia kazi.
Amen.
Very wonderful liberation. Naamini maisha yako yanaenda kubadilika. Mungu anafanya kitu kwenye studio hizi tukiwa na Apostle Nico mahali hapa.
Amen. Yes.
Nabii D.L Njeni, huduma utukufu wa mwisho. Kumbuka ni mbinguni duniani, tunakushushia vitu, mbingu itembee na wewe duniani katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Ndio mcha Mungu, labda una kichwa kuongeza kabla tujaenda point nyingine.
Okay. Nilikuwa najaribu kuangalia namna ambavyo umeiongea kwa nguvu.
Yes.
Nikafikiri kwamba labda utufungue macho kwamba tuna qualify, tunafanya nini kuqualify au kuwa na uwezo wa kutembea katika mamlaka kama hii ya kutiisha fikra. Labda mtu ameokoka leo, labda mazingira kama hayo.
Okay.
Yes.
Okay. Tuna uwezo huu kwa sababu ahadi ya Mungu ni mlango wa kuingia kwenye mamlaka hii.
Okay.
Mungu ameshaahidi, ukishaiamini umeishaingia kwenye mamlaka hii.
Amen.
Amen.
Ndio uzuri wa Mungu wetu. Alichokiahidi anakifanya.
Amen.
Amina.
Nashukuru.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamlaka nyingine ni mamlaka iliyo ndani ya kinywa.
Okay.
Kuna mamlaka ipo ndani ya maneno ambayo anayasema mtu. Ukisoma Mithali 18:20. Mithali 18:20. Yamkini wengi hawajajua madhara ya maneno na mamlaka ambayo Mungu ameiweka kwa asilia kwenye maneno ya mtu, kwa sababu mtu ameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Yes.
Kama Mungu maneno yake yalikuwa na madhara, akisema na iwe nuru inatokea, manake kwenye kinywa cha Mungu kulikuwa na mamlaka ya kutokeza nuru au giza. Kwa ndivyo anavyosema, na tuumbe mtu kwa mfano wetu. Kwa kuna mamlaka iliyo ndani ya maneno anayosema mtu. Aidha anayasema ovyo au anasema kwa busara, lakini haijalishi anachokisema kina mamlaka ya kutokea aidha vibaya au vizuri. Kwa ni muhimu sana tujifunze sisi. Ndio maana anasema hivi, tutatoa hesabu ya hukumu juu ya kila neno tunalolinena. That's why Mungu ametaka sana maneno ya Mungu yajae kwa wingi ndani yetu, ili tunachokiongea kisiwe katika mamlaka ya uharibifu kama mashetani. Wengi sana hata sisi wenyewe tumejaribu wenyewe kwa kile tunachoongea. Hebu angalia katika Mithali 18:20.
Yes, inasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake.
Yes.
Atashiba mazao ya midomo yake.
Okay. Endelea.
Inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Huwa katika uwezo wa ulimi. Kwa lugha nyingine, mauti na uzima huwa katika mamlaka ya ulimi. Can you imagine mamlaka ya mauti au uzima hutokea haipo kwenye matendo, ipo kwenye maneno. Kwa mtu anaweza akaua mahusiano yake kwa njia ya maneno. Mtu anaweza akaua destiny yake kwa njia ya maneno. Mtu anaweza akaua utumishi wake kwa njia ya maneno. Mtu anaweza akajenga mahusiano kwa njia ya maneno. Ndio maana mapepo yanataka tuchukulie kirahisi yale tunayoyasema. Kwa mfano, wengi sana wamekuwa partner, labda anamsaidia mtumishi wa Mungu, anatoa vizuri, lakini anajua ile kile anachoipanda, ile pesa anayoipanda, mbegu anayoipanda ni kubwa kuliko neno. Wakati hakuna mbegu duniani kubwa kuliko neno. Muda ni mbegu, wema unaofanya ni mbegu, lakini hakuna mbegu kubwa kama neno.
Yes.
Hakuna mbegu kubwa kama neno. Sasa utakuta mtu anatoa vizuri, alafu akisikia tena mabaya, huyu ni nabii, anaanza tena naye kusema inawezekana huyu mtumishi wa Mungu sio mtu mzuri. Ile mbegu ya neno baya itaharibu mbegu nzuri aliyoipanda ya pesa.
Sasa ni kama naanza kupata picha sasa. Kwa nini?
Yes, kwa sababu hata jina ni mbegu.
Yeah.
Mimi nikiitwa Mwasibu ni mbegu ya kunifanya niwe kwenye hicho cheo. Nikiitwa rais ni mbegu ya kunifanya niwe juu ya nchi. Nitavuna mbegu. Sasa anasema Mungu mwenyewe mbegu ya jina lake. Neno la Mungu, jina la Mungu ni mbegu. Ukisema kwa jina Yesu unapanda nini? Kwa jina Yesu ni mbegu ya miujiza ya kitu ambacho kitamjibu mtu kwa jina Yesu. Lakini bado anasema katika Zaburi 138 ameitukuza ahadi yake kuliko jina lake lote. Ahadi ndio neno. Maana yake utaona kwamba neno ndio mbegu. Anasema neno la Mungu ndio mbegu, ndio mbegu yenye nguvu kuliko mbegu zingine. Sasa neno la mwanadamu na neno la Mungu lazima uelewe. Hata wachawi kabla hawajafanya uchawi huwa wanapanda maneno ya mbegu. Huyu afe tumbo, huyu apate ajali. Haitokei ajali kabla mchawi hajasema. Mapepo hayana nguvu ya kwenda kufanya matunda ya ajali yatokee kabla ya mbegu ya ajali kupandwa. Mbegu ya ajali inapandwa na neno la mchawi. Huyu mimba yake iharibike, huyu afukuzwe kazi. Mapepo yale ndio yanachukua lile neno na kwenda kutendea kazi. Lakini hayana nguvu ulimwengu wa roho kwa kufanya tu kwa sababu lazima wachawi. Ndio maana huwa wanaroga kwa vikundi na geographical area. Wanakaa wana discuss, mama fulani apate hivi wenye mtaa, mtu fulani apate hivi wenye ukoo, apate upofu, asiishi. Okay, mbegu ile ya roho ya mauti, ukashangaa mtu ameugua amekufa, lakini ilitoka kwenye neno la mchawi likakamatwa na pepo, kwa sababu neno ni mbegu.
Anasema yule mpanzi alienda upanda, na Yesu anasema alienda upanda nini? Akasema alienda upanda zile mbegu ni neno. Anasema neno ni mbegu. Sasa hata kwenye maombi watu wao wanajisahau. Unaenda maombezi, unaombewa vizuri, unaenda tena kutamka vibaya. Maana yake unapanda kitu kibaya katika pando jema. Watu wasisahau, na wewe unayenisikiliza, mara nyingi hatuongei kama tulivyoombewa.
Okay.
Mtu ameombewa uponyaji anaendelea kuongea huu ni ugonjwa ni wangu. Mtu ameombewa mpenyo anasema bado mambo yamefunga. Anafikiri Mungu anajibu tu alichoombewa au na anachoongea. Ni muhimu sana kujua mamlaka iliyopo katika neno. Mungu ajibu tu unachoombewa na unachoongea pia, daily unachoongea kitakujibu.
Nadhani ndo maana
Ndio maana anasema maneno ya kinywa changu
na mawazo ya moyo wangu.
na mawazo ya moyo wangu.
Nafikiri nabii ni kwamba mwanzoni ulitangulia kusema kwa habari ya mtazamo.
Yes.
Yes. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo ulio sahihi daima utazungumza maneno.
Yaliyo sahihi.
Yes. Kwa hiyo unakuta hiki kinalinda kingine.
Yes.
Sawa sawa.
Sasa umeniconnect vizuri. Anajaribu apostle kutuonyesha wapi tumetokea. Na tuko hatua nzuri sana kwamba maneno nayonena yawe maneno yaliyo na msingi wa neno la Mungu. Anza kunena maneno yaliyo na msingi wa neno la Mungu. Hata kama neno la Mungu huwa haliendi na mazingira. Yaani neno la Mungu linaweza likasema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, wakati sina sukari, nimeishiwa saa, nimeishiwa boxer, nimeishiwa mpaka heshima, watu hawaniheshimu. Lakini Biblia inasema sitapungukiwa na kitu. Mtaa wote wananicheka. Nimepungukiwa, sina mtu anayenisaidia. Hakuna. Msaada umekata kwa ndugu, umekata nje, umekata wapi? Lakini Biblia nikikuta Zaburi 23 nasema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Kwa sitakiwi niseme kinachoendelea, natakiwa niseme ninachoambiwa. Mungu anachoniambia kupitia ahadi yake.
Kwa kufahamu ya kwamba maneno yako ni mbegu.
Yana mamlaka.
Yeah, ni mbegu.
Ni mbegu itakayozaa matunda fulani.
Na matunda yanaweza yakawa immediate au yakawa gradual.
Yakawa baadaye, lakini lazima yaje.
Yes.
Anasema hata ijapo kawia ingoje, inakuja. Swala ujue mbegu hazifi. Mbegu za kiroho hazifi, maneno hayafi. Ndio unaweza ukamwambia mtu pumbavu wewe, ukafikiri amecheka amesahau, ukashangaa kitu atakachoenda kufanyia baadaye. Ukawa unamwambia tu binti nakupenda na upenda kwa mzaa, ukashangaa ni kama hana muda na wewe, baadaye anaanza kukusumbua wewe mwenyewe sababu ulikuwa unampandia yale maneno ni mbegu, yakazaa upendo, yakazaa upendo.
Sasa nabii wa Mungu, kuna kitu hapo najaribu kukiona ya kwamba neno hili linaweza likawa ni baya na neno hili linaweza likawa ni zuri.
Yes. Yes.
Ukatamka neno zuri alafu baadaye ukatamka neno baya, nguvu ni ile ile, kwamba hili baya linakanusha lile zuri na zuri ukilongea tena linakanusha lile baya. Kwa hiyo maana yake ukisema kwamba mimi natamkaga maneno 10 mazuri na moja baya, nguvu ni ile ile, bado litakanusha ile mazuri yote.
Nguvu ni ile. Litakanusha yale mazuri. Ndugu mtazamaji, unatakiwa ufanye hivi. Watoto wanaferi, anza kuwatabiria. Bwana atawapa akili katika mambo yote. Watoto wangu mpo bright. Ndugu mtazamaji, uko sehemu ambayo huwezi, anza kutabiri. Sema kwamba ninayaweza haya mambo yote hata kama sikuyaweza, katika yeye anitiaye nguvu. Anza kunena maneno mazuri kwa sababu ipo mamlaka ya uzima. Kama unataka uwe na mafanikio, ndio uzima. Lazima utamke mambo ambayo yataleta mafanikio. Watu wengi wanafikiri destiny ni bahati nasibu, wanaweza wakaipata kwa namna yote. Uipate kwa namna yote, itaamliwa pia na maneno. Yes, ukiacha kuongea mema, destiny yako itanyakuliwa. Hatima yako inanyakuliwa nzuri ambayo hata Mungu aliipanga. Ndio maana hata kama unapingwa kwenye kitu, endelea kuongea. Yusufu hakusema tofauti na alivyoonyeshwa. Aliendelea kuongea kitu kizuri. Ya kama nimeona mimi ni mtawala kwa sababu ndoto yangu ilinionyesha wote mnainama. Kwa hata kama unapingwa, watu hawaelewi ulicho nacho, wanajaribu kuonyesha ya kwamba haufai, wewe onyesha kwamba unafaa. Wanaonyesha kwamba huna mwelekeo, waambie unayo njia. Ni muhimu sana maneno yako ujue yana mamlaka kuliko hata kile wanachokisema watu, maneno unayanena wewe mwenyewe. Kwa lugha fupi, Mamlaka ya nabii mjini ni kubwa sana. Ndio maana hata wengine ukijiita nabii wanakuwa na mashaka. Are you serious? Eh? Kwa kila mtu kwa neno lake ni nabii wa maisha yake mwenyewe.
Amen.
Kila mtu kwa neno lake ni nabii wa maisha yake mwenyewe.